Wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wametakiwa kuchangamkia fursa ya kilimo biashara cha muda mfupi cha pilipili kichaa kutokana na mahitaji makubwa ya zao hilo katika soko la kimataifa.
Tutumie fursa hii ili tuweze kuondokana na umaskini.
Mahitaji hayo ya pilipili kichaa yameongezeka katika soko la dunia kutokana na kutumika kama malighafi ya kutengenezea dawa mbalimbali, lakini pia kutengenezea kemikali zikiwemo ya mabomu ya machozi. Akizungumza katika mafunzo kwa viongozi wa mitaa, wenye viti wa mitaa wa CCM na kata pamoja na wajasiriamali katika wilaya ya Ubungo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam Janet Masaburi amesema kilimo hicho hukua muda mfupi na unaweza kuvuna kwa miaka 3 mfululizo.
Pilipili kichaa inahitajika duniani sana, mahitaji ni makubwa, lakini hao mazao hayapo. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kuwachangamsha vijana na kuwaambia kwamba kuna fursa iko kwenye kilimo, na hasa kwenye hichi kilimo cha pilipili kichaa, ambacho kilimo hiki ni rahisi, hakihitaji vitu vikubwa. Kinachohitaji kikubwa pale ni sapoti ya serikali, wapewe maeneo lakini wachimbiwe visima au wajengewe mabwawa. Basi kula watatengeneza tu makambi ya vijana, watazalisha. Baada ya miezi 5 wanaanza kuvuna, wanapata pesa.
Mkurugenzi wa shirika la AH Agribusiness, ambapo pia ni wakala wa kununua zao hilo hapa nchini, Sango Maganga, amesema kilimo hicho kinaweza kubadili mtizamo wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kibiashara ikiwa watapata mafunzo ya kutosha.
Pilipili kichaa ni zao la biashara, ni zao mkataba. Pilipili kichaa imeanza katika nchi ya Malawi, Zambia, mpaka sasa hivi imeenea katika nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda. Pilipili kichaa ni zao ambalo maalumu inatumika kama raw material ya kutengenezea mabomu ya machozi, kutengenezea madawa, kutengenezea vipodozi. Kwa hiyo imekuwa na soko kubwa hasa sana duniani.
Ambacho tulikifanya, tuliwasiliana na AH Agribusiness. Kwa hiyo tunaishukuru AH Agribusiness, tunaishukuru serikali. Tunajua kupitia mashamba tutaweza kujiajiri, watu wataweza kupata pesa. Sasa hata masuala ya ukatili wa kijinsia yatapungua, kwa sababu kuanzia ndani pesa itakuwepo. Lakini kwa mtoto atakayefanyiwa ukatili au jamii, maanake mwanajamii, mwanaharakati atakuwa na pesa ambayo itamsaidia yeye kutoka pale kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutatua matatizo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.